Hatari hao. Washaka historia hao.
Mambo ya vijana bana. Yaani wewe tayari umeshamia kwa michezo. Uangalia tu ndani ya mambo ya muhimu.
Wapi uko? Tafadhali. Watu tunaangalia kina Ndolanga.
Steve, fanya haraka na hivyo vyombo mwenzie. Chai na unaona hapa inakaribia kuchemka.
Haya, namalizia.
Haya, fanya haraka tu.
Umeshamaliza nikusaidie?
Sawa, niandalie tu hapo nitakuja kuzindua mwenyewe.
Haya.
Yaani nyie vijana na mambo ya michezo bana. Yaani huwezi. Yaani unaangalia mambo yanayoleta maendeleo. Yaani nyie mnapenda michezo tu vijana bana.
Unajua mchezo bana ndio starehe ambayo ipo ambayo inaongoza yani duniani.
Haya bana, hayo ni mambo ya vijana. Sisi wazee tunaangalia habari, alafu wanasema wanunuzi mali za NCU matumbo joto. Unaona? Yaani hii ndio natakiwa nikae nisome.
Pitie.
Nijue nini. I say.
Mbona vipi tena?
Huyo naam.
Babu, karibuni chai tayari.
Asante mjukuu wangu. Haya bana mimi.
Gazeti kwanza.
Chai kwanza. Chai, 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 chai. Steve, ulisahau kwamba babu anapenda maji moto jamani.
Nilisahau leo.
Haya bwana, haya. Leo.
Nasikia hapa kuna msosi.
Juliet wangu naye anataka kula jamani. Wewe subiri, nenda kwenye chombo chako ukale pale. Haya. Steve, mshukuru Mungu afu tunywe chai.
Kweli sasa. Mungu bariki hii chai katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Chai maziwa.
Yote.
Babu.
Basi nianze na maziwa. Huku ni maji na huku ni maji
Maziwa huku.
ya ng'ombe. Hepi, umetuletea maziwa ya ng'ombe?
Ndio. Ndio.
Maji bana ni muhimu sana. Hivyo pokea. Ulikumbuka kujaza maji kwenye tenki jana jioni?
Nikumbuka sababu unajua siku hizi maji bwana kaa kidogo yanakatika. Kwa hiyo ibidi nifanye namna hiyo ili kwamba angalau tuwe na akiba kutosha.
Nimefurahisha sana na maneno yako. Yaani maji ni muhimu sana. Umefanya vizuri kutunza maji kwa sababu bila maji hatuwezi kufanya kitu chochote hapa ndani.
Hivi babu, kwa nini maji yanakatika katika ovyo kila mara?
Mjukuu wangu, kuna mambo mengi sana ambayo yanasababisha maji kukatika katika. Unaona?
Kama yapi?
Uchakavu wa miundombinu. Kwa mfano, kuna mabomba makubwa ambayo yanapitisha maji kutoka kwenye vyanzo vya maji. Yale yanaweza kachakaa na yakatoboka. Yakitoboka maji yanamwagika, kwa hiyo hawezi kutufikia huku tunakoishi sisi. Maji yanapungua. Alafu sababu ya pili, kuna yale mabomba madogo madogo sasa ambayo ni matawi yanatoka kwenye bomba kubwa yanakuja kwenye nyumba ambazo tunaishi. Na yenyewe yanaweza yakachakaa. Na yakitoboka maji yanamwagika. Kwa hiyo tunakosa maji. Kwa hiyo maji ni muhimu sana. Na pasipo maji hatuwezi kufanya kitu chochote. Lakini pia uharibifu wa vyanzo vya maji, unaona? Unaweza kukuta watu wanakatakata miti, Kwa hiyo hali ya hewa inabadilika, maji yanakauka. Kwa hiyo maji yanakuwa machache kiasi kwamba hatufikii. Wakati mwingine hata nawaza ongezeko la watu na wanyama. Unajua watu wanavyoongezeka na wanyama wanavyoongezeka, matumizi ya maji yanaongezeka.
Aha, sasa nimeelewa kwa nini tunaambiwa tutunze vyanzo vya maji kila mara.
Ni muhimu sana mjukuu wangu kutunza vyanzo vya maji kwa sababu maji yanatumika sana na kila kiumbe. Wanadamu tunahitaji maji, wanyama wanahitaji maji, ndege wale wanangani wanaoruka wanahitaji maji, wadudu wanahitaji maji. Viumbe vile viumbe vinavyoishi nchi kavu na nchi majini vyote vinahitaji maji. Pasipo maji hatuwezi kuishi. Maji ni ya muhimu sana kwa kila kitu. Kwa hiyo ni muhimu sana kutunza vyanzo vya maji.
Kumbe sisi hapa tusingekuwa na maji ingekuwa ni tatizo kubwa sana. Hata hivi vyombo tulivyoosha nisingeweza kabisa, hata Happy asingeweza kuchemsha hata chai.
Sio chai tu mdogo wangu. Kwani hata kula tungepikia na nini?
Muhimu sana yani, bila maji hivi huwezi kufanya jambo lolote yani.
Unajua kweli maji ni muhimu sana. Tunahitaji kujaza tena na tena na tena yafurike humu ndani ili aweze kusaidia kuoga, kufua na kuosha vyombo na mambo mengi mbalimbali.
Hata chooni maji yanahitajika.
Yaani huko ndo balaa. Steve kule kama hamna maji kule. Kwanza nzi hao. Nzi, sababu nzi wamekuwa hivi. Na pia kupitia au nzi hao tungepata magonjwa, mlipuko wa magonjwa mfano. Kwa maji ni muhimu sana. Kila sehemu yani.
Mnajua matumizi ya maji ni mengi sana. Hatuwezi kuyataja yote.
Dole babu.
Acha bana.
Maji ni
uhai.
Maji ni
afya. Tena.
Babu kweli?
Unaona? Watu na shida bwana.
Maji unajua ni uhai. Alafu maji ni afya. Lakini maji hayo yanatakiwa yawe safi na salama kwa ajili ya matumizi ya mwanadamu.
Ngoja na mimi ninywe maji.
Anamwiga babu.
Mwiga huyo?
Anamwiga babu.
Steve unaiga.
Hamna, sijaiga.
Ni kweli?
Haya bana.
Mjukuu wangu, maji ni afya. Kunywa maji. Wajukuu zangu, Happy na Steve, nashukuru sana kwa chai. Yaani chai hii imekuwa tamu sana. Alafu mimi nimeipenda. Kwa kweli mnajua kupika. Ina ladha nzuri. Sijui mmetumia vikorombezo gani. Mnaanza kunifurahisha. Lakini hata hivyo mimi ngoja niende bandani nikawahudumie kuku. Kwa sababu hata kuku wenyewe wanahitaji maji.
Nifanye kitu kimoja yani. Nataka nifanye namna yote ile, yani nyumba ing'ae. Tufanye usafi huku ndani. Na madirisha pia nisafishe, nifute vumbi, yani pawe pasafi yani.
Safi sana.
Lakini pia nani Steve na Happy nitachukua vyombo pekee jikoni.
Ngoja mimi nipeleke. Ngoja nipeleke vyombo.
Haya, poa. Safi sana Steve.
Bunge la Watoto.
Kifungu cha 24.
Watoto wote wana haki ya kupata maji safi na salama.
Mheshimiwa Lameck Adam kutoka jimbo la Nyamanoro unaruhusiwa kuchangia hoja. Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuchangia hoja. Mheshimiwa Spika, katika jimbo langu kumekuwa na uharibifu mkubwa wa vyanzo vya maji. Wananchi wamekuwa wakitupa takataka katika vyanzo vya maji na hivyo kusababisha uharibifu wa maji. Baadhi ya wananchi wanakuwa wanakosa jinsi ya kutumia maji hayo kwa sababu yanakuwa si salama. Hivyo naiomba serikali kupitia Waziri wa Afya kutunga sheria kali zinazodhibiti matumizi mabaya ya vyanzo vya maji. Asante sana, naomba kuunga mkono hoja.
Steve, hivi ukimaliza kuosha vyombo unaenda kufanya nini sasa hivi?
Mama, Mimi nikimaliza hapa kuosha vyombo nataka nikafue nguo zangu yani zing'ae.
Na bora tu zing'arishe vizuri kwa sababu nikimaliza hapa ninakuja kuzikagua nione kama umezing'arisha. Maana wewe na hiyo michezo yako maji yasingekuwepo sijui ungefanya nini. Na unajua tunatakiwa tumshukuru Mungu kwa kutupa maji, ila pia tumshukuru Kapokea kwa kujaza maji kwenye tenki.
Hilo ni jukumu letu sisi hapa kuchota maji.
Alafu kweli umeona eh? Yaani tukimaliza hapa tutasaidia tena kujaza maji hilo pipa kwa sababu matumizi ya maji ni mengi sana hapa nyumbani.
Alafu unajua nini? Mimi huko shuleni kwetu nilisikia kuna baadhi ya watoto wanasema huko kijijini kwao kuna tatizo la ukosefu wa maji.
Acha bana. Ila ni kweli sana kwenye vijiji vingi maji ni tatizo, yani wanapata maji kwa shida sana. Mimi ningependa tuende kijijini tukaone hali halisi wenyewe.
Hata mimi ningependa huko tukaone.
Tumalize tena. Nishamaliza zangu kufuta.
Sasa nakumbuka nimekuambia nikimaliza hapa nataka nioshe nguo zangu.
Nitakuja kukusaidia bana. Fanya haraka tena. Sasa Steve, anza kufuta basi tena.
Naam. Ah, nimeshamaliza. Twende sasa.
Hodi. Asante, vipi? Za kwenu? Fresh. Asante.
Ah, kumbe alituletea viti.
Kwa sijaelewa, nilikuwa nadhani waituacha Solemba yani.
Haya, karibuni.
Asante.
Asante.
Mimi Steve nakaa hapo, utajua mwenyewe utakapo.
Wewe unajijaribu tu mwenyewe.
Faida bana. Jana kujipenda.
Karibuni.
Asante. Yaani sisi kilichotuleta hapa tumekuja kuangalia hali ya maji huko kijijini ikoje. Kwanza mnapata maji hapa hapa nyumbani au ni mpaka mwende mbali?
Yaani maji tunaenda mbali.
Ni umbali ni mkubwa kweli sana. Unaweza ukaenda njiani lisaa lizima. Unaenda au ukifika bombani yenyewe umechoka. Kichota ndio hivyo. Bombani watu wengi, vurugu. Mtu hata hataki kujali, angali, yani anaweza hata akakupiga na ndoo akakutupa huko. Kama umemtuma mtoto bombani, hata kama hilo la karibu siku maji yamekuja, mtoto hawezi akaenda bombani, atapigwa. Mtu mzima anampiga hivi kisa maji, anamuonea. Kama umeenda mbali ukileta hayo maji ndoo moja baadaye, maana unaweza ukapambana nayo maji ndoo moja ukaja usiku, na unaweza ukaja bila hiyo maji. Ukifika nyumbani imekuwa usiku, unalala kwa ajili ya njaa, kisa maji, unalala bila kupika. Unaweza ukalala hujaoga, unanyanyuka una uchovu mwingi tena, unakuta unalala unawaza kwenda shule, maji hamna ya kuogea. Unaangalia hata kama kuna maji kidogo machafu, unayaweka hapo, unayaacha yatulie, unayapanguza panguza mafuta shuleni. Nitafanyaje? Maji hayapo. Kesho tunafanya mtihani na ujala. Kwa hiyo unakuta asubuhi kikucha yenyewe huwezi hata kushika kitu yote, njaa au unasikia zungu. Ukienda shuleni kama hata siku umechota maji, ukienda shuleni ile kwa mwalimu anaandika, wewe unakuta unasinzia, na unakuta jana umechelewa kulala, unakuta unasinzia, unasikia usingizi. Unashangaa mwalimu anasema wewe kwa unasinzia, anakuweka viboko na kaa hivyo unaangalia unasinzia. Ndio hivyo.
Labda nikuulize Sada, ni muda gani unakuja uende ukachote maji? Muda gani unapata wa kujisomea?
Yaani hapo nikitoka shule nikienda kuchota maji, muda wa kusoma siwezi pata. Ninaweza nikaa nasoma usiku ile tumemaliza sasa tunaingia kitandani, nasema nisome. Nikishika tu kitabu hapo hapo nasinzia. Na muda siwezi kupata.
Kwa kama ni wakati wa mitihani wewe unafanyaje?
Yaani hapo hata nikiamka asubuhi siwezi tu kusoma. Naenda hivyo hivyo nafanya mtihani hata sijasoma. Ndio hivyo yani.
Na je, hauwezi kuamka ile usiku ukapepesa pepesa tu hata kidogo?
Yaani hapo siwezi amka sababu itakuwa nimefanya kazi nimechoka. Yaani ile nikilala hata kugeuka yenyewe sidhani kama nageuka.
Au unakuta kutokana umechelewa bombani, kwa ile watu wengi umechoka. Ikifika ile muda wa kusoma hata jioni umechoka sana. Ukishika hata kitabu unaacha nayo, unakuta hata umelala hapa hapo ambapo kitabu ipo.
Kwa Jumamosi na Jumapili mnatafuta maji kuanzia saa ngapi?
Yaani hapo Jumamosi na Jumapili, yaani hapo ndio inakuwa mapambano ya maji. Maana utafanya kazi zote za nyumbani bado sasa hapo maji unataka kwenda kuchota. Kama bomba la jirani hamna maji, unaweza ukaenda bomba lingine. Kama sisi hapa, ili bomba letu la jirani hapa juu, kama hamna maji kuna bomba lingine huku juu kabisa huku linaitwa la Amerika.
Kwa hiyo ukienda huko, yani na huko unakuta watu wengi, foleni nyingi, maji huwezi ukapata. Yani hapo ni unabaki tu, hata kama ukienda saa 7 unaweza ukarudi saa 12. Ndoo moja, ukibahatisha ndoo moja, yani hapo inaweza kama utumie akili kwa kugombana.
Sasa matumizi ya maji yakoje? Yani mnatumia maji kufanyia nini kwa mfano hapa?
Tunatumia maji kwa kufulia, kuogea, kunyweshea ng'ombe, hata kondoo na mbuzi, kupikia. Ndio hivyo tunavyotumia. Na hata kama
Na ng'ombe mmoja anaweza kanywa maji kiasi gani?
Yani ng'ombe mmoja inaweza akanywa ndoo moja, ndoo tatu au 2.5 ikipungua. Na huyu mdogo mdogo huyu ndama ndoo moja kubwa ipungui.
Ndoo moja kubwa kama hii. Na
Ndoo kama tatu
hao wakubwa ni ndoo tatu hizi kama hii, lita 20. Nyie hapa nyumbani kabisa mnao ng'ombe wangapi?
Ndio.
wanne.
Mnao ng'ombe wanne. Kwa hizi mnatakiwa tatu kwa kila ng'ombe.
Na unakuta
Ndoo 12.
Na unabeba kwa kichwa.
Anayebeba ni mtu mmoja au kichwa?
Ndio, mtu mmoja. Ndio, kwa kichwa.
Anayebeba ni mtu huyu mmoja.
Ndio.
Na maji ndo hivyo mnagombania.
Ndio.
Tumeshazoea, lakini unakuta kuna kipindi kutokana maji unasomba sana, unakuta kifua kinakushika kinaanza kukubana au unaugua sana kwa ajili ya maji. Mara ya maji akati uende kuleta mbali. Kwa hiyo unakuta siku kifua inakushika kidogo ufe kabisa.
Na miguu hamna, haiumi nini?
Unakuta miguu ukikaa inawaka huko, hata kupika ni shida. Lakini tumeshazoea mateso ya kuteseka maji. Maji kabisa nateseka.
Sasa yani labda tungeenda sehemu ambapo mnachota maji tuone hali halisi, kwa sababu mmesikia, yani tumeguswa, tunataka tuende. Sio hivyo Steven?
Ni kweli kabisa, tungependa kuenda hata kama ni kuna umbali.
Sawa tu.
Ni mbali sana lakini haina shida, tutaenda kuona.
Si tutaenda. Sawa.
Maji ni muhimu kwa watu. Maji ni muhimu maishani. Maji ni muhimu kwa wanyama. Bila maji hatutaweza kuishi hapa duniani.
Ah.
Maji ni muhimu kwa watu. Maji ni muhimu maishani. Maji ni muhimu kwa wanyama. Kwani bila maji hatuwezi kuishi.
Na ikaipata kamba yake.
Rusha.
Ikipita hiyo kamba na
Rusha pole pole. Rusha mbali unaona kidogo mpige.
amekasirika. Ai ai ai. Ai. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Nimechoka.
Hata mimi nimechoka. Hata mimi nimechoka.
Ah, nasikia kiu. Hata mimi nasikia kiu.
Niombeeni kitu sasa. Mimi nina maji. Kama mnataka kupata maji fungeni macho.
Ah, acha kutudanganya.
Ambaye hatafunga macho kweli simpi maji. Fungeni macho.
Haya, tunafunga macho.
Haya. Mefunga wote kweli? Mefunga. Mefunga kweli nyie? Haya, fungueni.
Maji, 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 maji.
Nakaeni nitawapa.
Asante Mungu.
Yaani afadhali maji
Si nilikuwepo nawaambia mkawa mnanibishia.
Kumbe kuna siku kuna maji aisee.
Chukua hii hapa. Na chukua hii hapa. Na chukua hii hapa. Na chukua hii hapa.
Afadhali hata kuna maji, kupo nasikia kiu, nimecheza mpaka
Nilikuwa nawaambia mkawa mnanibishia. Yaani msingefunga macho msingepata maji.
Asante kwa maji aisee, rafiki yangu.
Najua nini? Niliweka maji kule kwenye begi langu, nikajua kwamba hapa tukicheza tutachoka tu, kwa sababu hata mimi mara nyingi nilikuwa nacheza hapa, nikichoka naenda napata maji. Kwa maji ni ya muhimu sana katika maisha ya binadamu.
Maji ni ya muhimu sana. Ukikosa maji utateseka
mno. Sio kiu tu, pia mwalimu alitufundisha kuwa mwili wa binadamu unahitaji maji mengi sana.
Mtu akiugua akienda hospitalini, madaktari watamchoma sindano na kumwongezea maji.
Ah, sindano inauma. Mimi siipendi sindano.
Cheza na sindano.
Sindano inauma, ukichoma
Unacheza na sindano. Inauma.
Neno la siku.
Yohana sura ya 4 mstari wa 13 mpaka wa 14.
Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena. Walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele.
Leo tumeongelea sana kuhusu maji, umuhimu wa maji na kwamba bila maji hakuna ambacho tunaweza tukafanya. Na hata katika Biblia, Pepe, nisomee
Yohana
sura ya 7 mstari wa 37 hadi 38.
Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Umesema vizuri sana. Yaani hata Biblia inasisitiza sana kuhusu maji, kwamba mtu akiona kiu na aende kwa Yesu atapata maji, maji ya uzima. Unajua maji ya uzima ni nini? Maji ya uzima ni wokovu. Mtu anaokolewa kutoka dhambini, anakuwa safi na anakuwa mtoto wa Mungu. Kwa hiyo ni vizuri sana kuyatii maneno ya Mungu. Na wewe mtoto unanisikiliza na kuniangalia kwenye TV yako hapo ulipo, ni muhimu sana kujali maji na kutunza vyanzo vya maji. Kama tulivyoongea, maji ni muhimu sana.
Pasipo maji hatuwezi kufanya chochote. Tunahitaji maji kwa ajili ya kufua, kwa ajili ya kuoga, kwa ajili ya kupika na kwa ajili ya kila kitu. Na hata Biblia katika Yohana sura ya 7 mstari wa 37, Yesu mwenyewe anasema mtu akiona kiu na aje kwangu anywe maji na atapata maji ya uzima. Hata wewe unayo nafasi ya kumpokea Yesu ili upate maji ya uzima.
Kwa heri.
Kwa heri.
Kwa heri.
Mtoto, ikiwa una swali au maoni, wasiliana nasi kupitia namba, anza na alama ya kujumlisha 255754676857 au anza na alama ya kujumlisha 255 765 80 80 62.